Swali nililokuuliza, nimekuuliza unajua neno mutawafika lina maana ngapi katika lugha ya Kiarabu?
Naam.
Kwa sababu gani nikuulize hivyo? Mpe huyo asome hiyo aya, hiyo hiyo aya.
Alafu ajue kwamba aya 55 inashikamana na aya 54.
Twende mwalimu, twende kwenye pointi mwalimu. Twende mwalimu.
Lazima ziende sambamba.
Hiyo hiyo, acha tunamfundisha lugha huyu mwanzo.
Qur'ani 3:55.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Ehe. Ehe. Ni tafsiri ya nani hiyo? Tosha tu, nimepata pointi mwalimu. Hiyo ni tafsiri ya nani?
Farsi, Abdalla Farsi,
Abdallah Faris. Tafsiri ya Barwani inasemaje? Ni aya hiyo hiyo.
mimi nitakufisha.
Ndio ajue kwa nini namuuliza hiyo hiyo maana hilo neno.
Inasema mimi nitakufisha.
Mimi nitakufisha. Ndio maana nikakuuliza hilo neno tawafa lina maana ngapi katika lugha ya Kiarabu? Hiyo aya isome kwa lugha ya Kiarabu.
Inasema idh qala Allahu ya Isa
Ndio. Wa idh qala Allahu ya Isa
inni mutawaffika
inni mutawaffika, ambao aya hiyo inni mutawaffika katika tafsiri ya Abdullah Faris amesema nitakutimizia muda wako wa kuishi.
wa rafi'uka ilayya.
Katika tafsiri ya Barwani akasema nitakufisha. Kwa hiyo ni lazima tuelewe hili neno linapokuja nitakufisha na nitakutimizia muda wako wa kuishi lina maana gani? Twende sura ya pili 281 Qur'an.
Sura ya pili 281 inasema nimefika mwalimu wangu.
81. Inasemaje? Ndio.
281.
Naam.
Inasema
Ndio.
na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Mungu anasema na iogopeni, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Endelea. Kisha
kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu yote walioyachuma,
watalipwa kwa ukamilifu yote walioyachuma. Isome kwa Kiarabu.
nao hawatadhulumiwa.
Isome kwa Kiarabu sasa. Wattaqu
Kwa Kiarabu nasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa
ila Allah thumma, hiyo kalima ndio naitaka hapo, thumma tuwaffa, ambao neno, subiri kidogo, ambao neno hilo hilo ndio ambao tumelipata katika kuuawa kwa Yesu katika aya ya 3:55 kwamba mutawafika, neno hilo hilo tawaffa thumma tuwaffa.
kullu nafsin ma tuwaffa.
Lakini hapo tafsiri ikatafsiriwa nini?
Inasema kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu yote walioyachuma.
Ndio, kisha viumbe wote watalipwa kwa ukamilifu. Kwa hivyo neno tawafa hapo kwa maana ya malipo, sio kwa maana ya kufa. Ndio uelewe wakati unatafsiriwa aya hiyo. Unapobabaishwa wewe unahitajika, unapobabaika kwa kutoelewa unahitajika ufanye nini? Hilo ndio jambo ambalo ni muhimu. Tunafahamiana? Sura ya 3 aya ya 6.
Sura ya 3 aya ya 6 inasema 3:6 kitabu cha Qur'ani inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Naam.
Yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni jinsi apendavyo, hakuna abudiwaye ila yeye mwenye nguvu na mwenye hekima.
Ndio. Endelea.
3:6 ama taka 6:60.
Hiyo hiyo sura ya 3 3:7.
3:7 inasema yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani,
Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani.
ndani yake zimo aya muhkam,
Kuna aya ambazo ni muhkama,
nyepesi kufahamika, ambazo ndiyo msingi asli wa kitabu hiki, na ziko nyingine mutashabihat
ni nyepesi kufahamika. Endelea. Endelea baba. Na zingine mutashabihati. Endelea.
kubabaisha, kama habari za akhera,
Hey. Kama habari za akhira.
za peponi na motoni na mengineyo, ambayo yamehusika na roho.
Endelea. Hey. Ehe. Hey. Subiri sasa. Qur'ani inasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuteremshia kitabu ambacho kitabu hicho aya zake zingine ni muhkama ambazo ni rahisi kuzielewa na zingine ni Mutashabihat, huwezi kuzielewa. Endelea na hiyo aya.
Inaendelea kusema,
Afanyeje ikiwa hawezi kuzielewa? Twende.
wale ambao nyoyoni mwao mna upotofu wanatafuta zile zinazobabaisha kwa
Kama hawa wale ambao nyoyo zao zina upotovu wanatafuta zenye kubabaisha. Kwa nini?
kutaka kuwaharibu watu na kutaka kujua hakika yake vipi, na hakuna ajuaye hakika yake vipi ila Mwenyezi Mungu.
Endelea. Isipokuwa nani? Hakuna ajuaye uhakika wa hizo aya isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ikiwa aya imekutatiza, tunafaa tukufundishe kwamba hiyo Qur'ani kabla ifike kwenye Kiswahili, mwanzo aya inatafsiriwa kwa aya, pili aya inatafsiriwa kwa hadithi, tatu aya inatafsiriwa kwa maneno ya wanachuoni. Lakini tafsiri ya kwanza muhimu ni aya kwa aya.
Tafsirul Qur'an bil Qur'an,
Sasa ikiwa imekutatiza, tumuulize Mungu mwenyewe, inni mutawafika maana yake ilikuwa ni nini? Sura ya 4 aya 157. Huwa nikifika hapo nishamaliza na peana maiki.
sura ya 4 157 inasema
Ndio.
157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Naam. Kwa ajili ya kusema kwao sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
wao wanasema, Mayahudi walikuwa wakisema kwamba tumemuua Isa Masihi mwana wa Mungu. Endelea. Sasa Mungu anawajibu hali
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Mungu mwenyewe sasa anatoa jawabu kwa aya ambayo imekutatiza, kwa sababu Qur'ani tafsiriwa Qur'ani kwa Qur'ani, kwa tafsiru al-Qur'ani bil Qur'ani, tafsiru al-Qur'ani bil hadith, tafsiru al-Qur'ani bi aqwali al-ulama. Sasa tafsiri ya Qur'ani kwa Qur'ani, aya kwa aya, Mungu anasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao hao Mayahudi.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Endelea. Mungu anasema hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa. Kwa hivyo tayari ile hoja imekwisha, kwa sababu Qur'ani ishaeka wazi kila kitu. Hauna haja kutafuta andiko hili andiko hili ubandike ili uunganishe ufike unapotaka. Qur'ani iko wazi. Sasa ukija hapo kama unaigusa Qur'ani, ukae ukijua kwamba kuna wasomi wanakusikiza. Tunafahamiana? Hii sio lugha ya Kiswahili. Mungu amechagua Kiarabu, lugha ya Kiarabu, kwa sababu katika lugha zote duniani hakuna lugha fasaha kama lugha ya Kiarabu. Pende usipende. Maliza aya mwalimu.
Inasema, na kwa hakika wale waliokhitalifiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo
Naam. Ndio. Wamo katika shaka nalo jambo hilo
la kusema kauawa.
ya kusema kwamba kauawa. Endelea.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
Naam. Ya kuwa kweli wamemuua Nabii Isa,
isipokuwa wanafuata dhana tu,
isipokuwa wanadhania tu.
na kwa yakini hawakumuua,
Kwa yakini hawakumuua. Na yeye amekuja hapa akapiga falsafa zake za Kiswahili akasema ndani ya Biblia kwa mujibu wa vitabu ya maandiko mbalimbali kulingana na nuskha mbalimbali ya hiyo Biblia, hakuna neno ambalo linatofautiana au hakuna tofauti yoyote kwenye maneno kusema kwamba Yesu kafanyeje? Kauawa kwa msalaba. Ina maana kafa kwa kusulubiwa wapi? Msalabani. Ndivyo alivyotuthibitishia hapa, lakini Qur'ani imeweka wazi kwamba hao wamo katika shaka na jambo hilo, lakini yakini na uhakika ni kwamba hawakumuua,
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
bali rafa'ahu Allah, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Mpe maiki.
Natumai umemaliza.
Mimi simalizi kwa sababu nimeweka huu muhadhara ili kuwafundisha mpaka uelewe.
Sawa.
Usipoelewa ukae kando, mwingine aelewe. Yaani mimi hapa simalizi mimi.
Sio
Lakini kwa ufahamu kulingana na neno hili tawafa, nimetaka kukuonyesha maana mbili tofauti ndani ya Qur'an ili uelewe kwamba ikiwa aya imekutatiza bado kuna tafsiri ambazo zinaweza kukuwekea sawa ukaelewa hiyo Qur'ani inamaanisha nini. Ubakie tu unakorogeka kwa Biblia yako peke yake.
Sheikh, sijakataa, na ndio sababu
Umenifahamu? Aya, kama umekubali tendo kwa hoja nyingine.
nikasema mwanzo Ya kuwa nilipokuwa nikimwelezea huyu, tunapoangalia kitu kwa muktadha, lugha ya Kiswahili imetoa baadhi ya muktadha wa lugha ya Kiarabu.
Naam. Ndio.
Aliyekuwa akiendesha mada jana alikiri ya kuwa kwa mjibu wa Quran 3:56 neno inni mtawafika inamaanisha nitakufisha.
Bro, naomba nikuulize swali kabla hujamaliza. Kwa hisani yako, sawa?
Naam, naam, naam.
Ehe. Swali langu ni muda huu wa sasa Kenya rais ni nani?
Mheshimiwa Ruto
Na 2017, 2016.
2017 alikuwa ni Uhuru Kenyatta.
Sasa ukiniuliza kuhusiana masuala ya Uhuru Kenyatta na mimi ni Ruto, sasa unanitatiza kwa sababu vitabu viko hapo.
Haya, sawa.
Unanielewa vizuri?
Kwa hivyo shekhe, kulingana na kauli yako, yule alikuwa hapa mbele jana alikuwa anatudanganya?
Sikuweko.
Amina. Yuko
Kwa hivyo kwa maana sikuweko, mnajua mlivyojadiliana. Cha msingi ni kwamba hoja ile ile namna nilivyokufundisha, inaweza kuwa alikufundisha hukuelewa, inategemea akili yako iko vipi.
shekhe, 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 naam
Tunafahamiana vizuri? Na nisikize vizuri. Si kila mwalimu anaingia kwa class kila mwanafunzi anaweza kumwelewa. Inaweza kuwa elimu yake ni kubwa kuliko yangu, ukashindwa kumwelewa.
shekhe, nasahau
Ndio hivyo. Mimi elimu yangu ya chekechea najua kufundisha watoto wadogo, lakini hawa ambao walikuwa hapa jana, hawa ni watu ambao wanafundisha university, na wewe ni mtoto katika elimu hii ya dini. Tunaelewana vizuri?
kukubali mimi mtoto katika elimu ya dini sikatai, kwa sababu hakuna aliyekomaa katika elimu ya dini, kila mtu ni mwanafunzi wa dini. Sasa wewe umetapatapa, waangalia huku, waenda huku na kushoto na kulia, wagusa hii aya na hii aya. Narudia, ninarudia ya kuwa aya ambayo tunazingatia, ambayo inathibitisha ya kuwa kwa mujibu wa Qur'an, labda mniambie kivingine ya kuwa hiyo aya ilisema tofauti na lugha ya Kiarabu.
Sasa si tofauti nimekuonyesha, ama tafuta tofauti ipi?
Subiri mwanzo, umetumia, kuna aya ambayo umetumia umma wa kitu kama hiyo.
Kama ndio nikakwambia, ndio maana nikakwambia hivi, sikiza bro, sikiza bro.
Sasa kulingana na hiyo aya,
Mimi nilikuwa nakuja, ninakwambia nimekuja kumaliza neno inni mutawafika kwenye kauli yako, uachane nayo, huijui. Na ukathibitisha kwamba hiyo Qur'ani wewe na Kiarabu hujui.
Shehe,
Nikakufundisha. Sasa sasa hii wewe ingia kwa Biblia, maana hapo utakorogeka.
Ustadh, natumai ukifuata mafunzo ya Al-Ustadh Mazinge na ukifuata Daktari Sule, wote hawana pingamizi na hilo isipokuwa wewe pekee.
Wewe vipi? Mimi ni mwalimu najihusu.
Amina.
Mimi nimekuja hapa ni mwalimu najihusu, simtajie mwalimu mwingine ambavyo wewe ulimuelewa tofauti kulingana na kiwango cha akili yako. Umenifahamu?
Acha hasira.
Mimi sina hasira.
Acha hasira.
Mimi sina hasira. Nakwambia hivi, mimi ni mwalimu najihusu, ndio maana nimekuja hapa. Umesikia aliyeshika maiki ulikuwa naye jana amesema mimi nani?
Jana mimi sikukuona.
Yeye kabla nije hapa amenikaribisha kama nani?
Hajataja jina lako. Wewe ndio umetaja jina.
Hakutaja jina, lakini ameniita kwa jina langu la heshima.
Naam.
Akasemaje?
Sikulisikia. Nilikuwa alikuita vipi?
Hiyo ndio tatizo. Hiyo ndio tatizo. Wewe uko hapa lakini mengine yanakupita hivi na hivi.
Haya.
Wale ni walimu, ikiwa hukuwaelewa kulingana na akili yako na kiwango cha elimu yao.
Sawa, sawa.
Sasa mimi nakwambia, mimi nafundisha hata mataira na wananielewa. Watoto wadogo nawafundisha wananielewa. Hawa watu wa university hawa watakutatiza.
Ustadh,
Ndio maana nikaja nikakupigia mfano wa aya hizi mbili katika maana ili uelewe zaidi.
ustadh,
Sasa zaidi sikia, au labda pengine nakutatiza. Wacha niachane hii Kiarabu. Mimi Kiarabu wajua ndio lugha yangu kabisa. Subiri. Subiri kidogo.
ustadh, sawa.
Ambao nimebobea kabisa hiyo lugha, tena lugha tamu kuliko lugha nyingine yoyote. Labda nakutatiza Ustadh Muhammad, hebu njoo muweke sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu ustadh.
Unajua huyu bwana ameng'ang'ana bado Yesu kafa msalabani. Yaani katika mada yake yote kuzunguka kwamba Yesu alikufa. Na mwalimu amejaribu kumfundisha kwamba Qur'ani Mwenyezi Mungu ashamwambia mtume wa mwisho kwamba hakusulubiwa wala hakuuawa, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Lakini katika aya aliyosimamia Qur'ani, in mutawafika, mimi nitakufisha. Yeye anasema amesoma Kiswahili.
Nita ni wakati gani?
Wakati ujao.
Very good.
Naam.
Wewe nadhani umesoma soma kidogo historia ya Uislamu kuhusu kuja kwa Nabii Isa. Katika Waislamu wote wa ulimwengu, nadhani wewe umekaa na Waislamu na rafiki zako, Waislamu wote wa ulimwengu wanaamini kwamba Nabii Isa ama Bwana Yesu atarudi ama hatarudi.
Sana sana.
Sema ukweli, usiogope.
Wao bado wana imani ya kuwa Nabii Isa atarudi aoe.
Very good. Na subiri, subiri kwa sijauliza kama atafanyaje.
Naam. Naam, naam, naam.
Nimekuuliza Waislamu wa ulimwengu mzima wanaamini kwamba Nabii Isa atarudi ama hatarudi.
Wanaamini atarudi,
Very good. Na wanaamini akirudi atafanyaje? Swali.
ataoa,
Akishaoa atafanyaje?
atakuwa na familia,
Akishakuwa na familia atafanyaje?
ndiyo sasa afe.
Sasa ile in mutawafika bado haijafika. Unaona, nitakufisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Isa kwamba hakuna kiumbe kitaishi milele, atakayebaki milele ni Mungu peke yake. Lakini mimi narudi kwako sasa, natoa aya moja tu, nikaribishe walimu leo na wewe wako wengi hapa.
Naam.
Natoa aya moja tu ambayo ndio imani ya msingi wako. Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana. Hebu kusubiri kwanza, mpe maiki nimuulize kitu kabla sijatoa hilo andiko.
Naam.
Jana uliwaambia watu Yesu amekuja kufa kwa ajili ya nani?
Dhambi zetu.
Kwa ajili ya kutukomboa dhambi zetu, sawa eh?
Alikufa, sio amekuja.
Kwa hiyo Yesu alikufa.
Alikufa kwa dhambi zetu, akarudi mbinguni,
Ehe. Kwa hiyo kufa kwake alibebeshwa msalaba akaenda akafanywaje?
akagongomelewa.
Alichukua msalaba akaenda akagongomewa, sawa?
Naam,
Ili afe msalabani kwa ajili ya kina nani?
ya wanadamu
Mpe maiki huyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Andiko moja natoa afu naenda kukaa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16.
3:16 inasemaje?
3:16 inasema kwa wale wenye kufuatilia, katika hili tumelifahamu pendo,
Katika hili sikiliza vizuri, na wengine wote walioko nje wasikilize vizuri hilo andiko. Andiko linasema katika hili tumelifahamu pendo. Ehe.
kwa kuwa yeye
Kwa kuwa yeye anakusudiwa Bwana Yesu. Kwa kuwa yeye Bwana Yesu
aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Katika hili tumelifahamu pendo. Endelea.
Inaendelea ikisema, lakini mtu akiwa na riziki
Ehe. Wewe unaenda wapi huko?
chini
Bado haijaisha hapo, umeruka. Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili.
yetu, imetupasa na sisi,
Endelea sasa. Sasa muone kwa umeruka hapo. Wewe msomaji vipi?
imetupasa na sisi,
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Yaani anakusudiwa Bwana Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Endelea.
imetupasa na sisi
Imetupasa na sisi.
kuutoa uhai wetu kwa ajili yao ndugu.
Mpe maiki sasa nimuulize swali. Yesu kautoa uhai wake kwa ajili ye?
yetu.
Aliutoa uhai wake wapi?
Msalabani,
Kwa hiyo kama kweli Yesu aliutoa uhai wake msalabani, ndivyo mnavyoamini wa Kristo. Andiko linasema imetupasa na sisi tutoe nini?
uhai wetu.
Kama Yesu kautoa uhai msalabani, na sisi tuende wapi?
Haijasema msalabani,
Kwani hapo kwa Yesu amesema msalabani?
kulingana na maandiko Yesu kautoa msalabani.
Hebu rudia tena hilo andiko, rudia hilo andiko, rudia hilo andiko.
Soma
Oh, ndo mwalimu wa Kiswahili.
Mwalimu wa Kiswahili huyo. Ehe.
Twawataka walimu kama hawa. Katika hili tumelifahamu pendo,
Katika hili tumelifahamu pendo.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Mpe maiki. Yesu aliutoa uhai wake wapi?
kwa ajili yetu, kulingana na hiyo aya, kwa mujibu wa mwalimu pale
Aliutoa uhai wapi? Aliutoa uhai wake wapi? Na kuuliza swali.
alipoutoa uhai wake kwa mujibu wa maandiko, aliutoa msalabani
Uhai. Very good. Alichukua msalaba wake akaenda mpaka Golgotha, akautoa nini?
Golgotha, uhai wake
Mpendelee. Ehe.
Imetupasa na sisi
Imetupasa na sisi.
kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Mpe maiki. Kwa hiyo wewe na Wakristo wenzako imewapasa mutoe uhai wenu kwa ajili ya nani?
ya ndugu zetu.
Itabidi kama kutoa uhai ni kwenda msalabani ili mtu afe awaokoe wengine.
Itabidi na nyinyi mtoe uhai wapi?
Susubiri nipeane jibu.
Na kuuliza swali kwa mujibu wa andiko.
Kwa mujibu wa andiko imesema inatupasa sisi nasi tutoe uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu.
Yesu kautoa.
Haijasema tuutoe wapi.
Yesu je, hapo imesema kautoa wapi?
Hapa haijataja alitoa wapi.
Very good.
Ni majibu yako.
Kwa imani yako Yesu kautoa wapi uhai?
Msalabani.
Na sisi tunaambiwa kama kweli tunawapenda ndugu zetu tuutoe nini?
Tutoe uhai wetu.
Kwa hiyo kama kutoa uhai ni kufa msalabani, inabidi sisi tufanyeje?
Shehe, wacha nikuweke sawa. Wacha nikuweke sawa.
Mimi naona ongea na kusikiliza.
Umekubali? Shehe, wacha nikuweke sawa.
Na kusikiliza. Unajua wewe? Unajua?
Naomba sasa nikulete kwa sababu mmejigamba sana walimu wa lugha.
Subiri basi. Subiri, subiri kidogo.
Dakika moja peke.
Utaongea.
Moja peke yake nikimaliza alafu uendelee.
Nimesema natoa aya moja nenda kwa leo, mimi sitaki kuongea.
Naam.
Natoa aya moja nenda kukaa.
Shaogopa tayari.
Mwalimu atakayekuja hayo, sijaogopa.
Maana mwenzako
Mwalimu atakayekuja utaongea hayo maneno. Kama labda hamjaelewana mimi nitarudi. Mimi hapa ni mwenyeji. Wamekuja wageni, lazima tuwakaribishe wageni. Mimi hapa mimi niko kila siku, mimi niko Mombasa, mimi ni mwenyeji wa Mombasa. Kwa hiyo kuna wageni hapa, lazima niwape nafasi. Unanielewa vizuri eh? Unajua yule anataka kukwepa lakini hawezi kukwepa. Hawezi kukwepa na ni mwalimu wa Kiswahili. Kwa hiyo mimi naona mwalimu Yusuf, hebu njoo ongee naye yule bwana, labda mtaelewana. Msikilize huyo mwalimu. Mimi nimekwambia aya yangu ni moja, naenda kukaa, siongezi nyingine, lakini watu walioko nje wameelewa. Wewe utakuwa kama mshumaa hapo, candle, unatoa mwangaza kwa wengine, lakini wewe mwenyewe unateketea.
Na mimi sitakaa kwake sana, maana mimi ni mwalimu mjinga sana. Katika walimu wajinga ambao hawajasoma, mmoja ni mimi, kwa sababu itabidi twende katika lugha. Mimi sasa amepata walimu wa Kiarabu hapa, akataka kudhalilisha lugha tukufu ambayo amefundishwa kwa ufasaha kabisa. Mimi sasa na mimi nakuja kwa ujinga wangu, mimi sikusoma kama hawa. Hawa ndio walimu wangu, yule aliyekuwa jana, huyu ambaye yuko umekuwa naye leo amesoma kunishinda. Nahmaduhu wa nasta'inuhu, swallu ala rasulul karim. Hebu mpe mic. Habari gani brother?
Yusufu Wambugu nakufahamu.
Mimi katika walimu ambao hawajui Kiswahili.
Na ibada ya leo nakubaliana na wewe umebobea.
Usubiri.
Siwezi nikawekwa kwenye ulingo wa vita na mtu ambaye ni zaidi ya uzani wangu.
Subiri, subiri. Subiri kwanza. Ndio mimi sasa.
Mimi nilikuwa namtaka huyu nduguyu abaki pale.
Mimi na brother, nataka nikupeleke kwa lugha. Nimeona umetapatapa sana kwa lugha ya Kiarabu hapa ambayo hukusoma. Sasa na mimi kama wewe, na mimi najiweka sikusoma hiyo Kiarabu. So mimi nakutoa kwa Waarabu kwa sababu wewe na mimi naona ni kama tunaenda kuwa kiwango sawa. So sitakwenda kwa elimu ambayo ulikuwa umepewa hapa. Hiyo ilikuwa elimu ya juu Shabani. Hiyo iko juu sana. Sasa mimi naenda kwa lugha ya klasi yake. Msomaji upo? 12:36 Yohana, namfundisha lugha. Alafu angalia lugha ninayofundisha, nafundisha Kiswahili na nimetoka huko Atilili.
12:36.
Nimetoka kwa pale pale, lakini lugha nafundisha Mombasa Kiswahili. Sikiliza sasa.
12:16 Yohana.
12:36 Yohana.
36.
Ningeomba msomaji tafadhali, naomba usaidiwe tu kidogo na Hussein hapa, alafu pia umsaidie na wewe katika shughuli nyingine.
Hamna tatizo. Ustadh Hussein, karibu.
Umesoma sana. Unajua kusoma sana pia inachosha. Na walimu ni wengi, kama vile tunasaidiana hapa walimu, pia kwa usomaji ni vizuri tukisaidiana. 12:36 Yohana.
Haya, nishatua.
Ndio?
Inasema maadamu mnayo nuru,
Yes, maandiko yanasema maadamu mnayo nuru. Kule kwetu tunasema angikorwo ni muli na utheri.
maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
Safi. Etikieni utheri ucio, iaminini nuru hiyo.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Niguo mutuike ciana cia utheri, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyesema Yesu.
Sikiliza, Mambo safi. Hayo aliyasema Yesu, ciugo icio augire Yesu,
Akaenda zake akajificha wasimuone.
mpe. Tuko katika lile neno nilisikia mnaliita tawafa.
Ji, naam.
Waarabu wanaliita tawafa. Mimi si Mwarabu, mimi Mkikuyu, lugha ya taifa yangu Kiswahili. Ndugu yangu, Yesu alienda akafanya nini?
Kajificha.
Kujificha hapa ina maana ipi? Kafa ama alijificha vipi?
Hapa alikuwa ameondoka kaenda mbali nao, sio kufa.
Kumbe kujificha sio lazima iwe nini? Kumbe kuficha sio lazima imaanishe nini? Nilikwambia mimi ni mwanafunzi, mwalimu mjinga sana sana sana.
Mwalimu Yusuf Wambugu,
Kumbe kujifisha ama kuficha, subiri.
hoja lako ni nini? Hoja yako ni nini?
Hoja yangu ni hii, 15:32 kitabu cha Luka.
Naam.
Hiyo ndiyo hoja.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Mimi nakupeleka kiujinga tu. Mimi ni mwalimu mjinga kabisa. Maana kiujinga utanielewa. Umepelekwa kiusomi hukuelewa. Sasa tutafanyaje? Ndio.
Inasema hivi tena, kufanya furaha na shangwe ilipasa
Safi. Kufanya furaha na shangwe ilipasa
kwa huyo ndugu yako.
kwa huyu ndugu yako.
Alikuwa amekufa, alikuwa amekufa,
Ndio. Huyu ndugu yako alikuwa amekufa,
naye amefufuka.
naye amefufuka,
Alikuwa amepotea,
naye alikuwa amepotea,
naye ameonekana.
Mpe. Unaona lugha?
Swali lako hapo ni lipi, Yusuf?
Huyu jamaa alipopotea akawa, subiri, subiri kwanza.
Yusuf, peana swali, wacha kutapatapa shekhe na kuheshimu sana.
Mimi natapatapa nini? Wewe ndio unatapatapa.
Swali lako hapo ni lipi?
Mimi nishaeleweka.
Naam.
Kumbe ukikosekana watu wanasema umefanya nini?
Naam. Hawajasema hiyo hapo.
Rudia tena.
Zungumza jinsi ambavyo andiko limesema.
Mimi time sipotezi. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Barakallahu fik. Hebu nione Wakristo wangapi wanaokiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wawili tu ndio wameokoka. Nisalimie brother. Huyu brother, njoo nisalimie. Naomba kiti hapo nafasi. Mimi kumbe ukipotea katika Biblia inasemekana umekufa, ukionekana umefufuka. Lugha tu. Habari gani brother?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Vincent.
Vincent. Mimi nampenda Yesu, sijui kama wewe unampenda.
Sio watu wanaompenda. Yesu anasema wampendao na wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
Mimi nampenda sana. Hebu nenda usalimiane pale. Mimi nampenda Yesu.
Njoo kalia hapa alafu hiyo akae hapa.
Yesu amenifanyia makubwa.
Sorry.
Yesu amenifanyia makubwa. Nakumbuka alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Vini, mambo vipi? Karibu bana.
Amen. Yesu amenifanyia makubwa sana. Hebu mpatie huyo. Unajua kuna sometimes ukipoteza time hata utakosa kusilimisha hata mtu mmoja.
Haya, Vincent.
Habari gani Vincent?
Mimi niko salama
Umesema wewe ni Mkristo.
kabisa, mimi Mkristo.
Kanisa gani?
Sine kanisa inakuanga ya Mungu, kwani inakuwa ya nani? Kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 3:15, kanisa inakuanga ni ya Mungu.
Hebu isomwe tuone kama inasema hivyo.
3.
Hiyo ikisema hivyo kanisa ni ya Mungu, mimi naona kama nitahama msikitini.
Leo leo, hata sio kesho.
Nitahama tu.
Kwani ni kesho? Haya, Timotheo wa kwanza 3:15 ninayo hii hapa, ninaisoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Aha. Ndio. Sio katika Aha. Mpe maiki. Huyu anasema kanisa la nani?
La Mungu.
Mpe huyo maiki. Huyo ni Timotheo 12. Wacha tuiweke tu. Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana. Tayari.
Ndio hiyo. Hapa ndipo naokokea. Ufunuo Yohana.
2:12.
Haya, 2:12 hii hapa inasema
Hiyo kanisa ya Mungu.
wawe tayari kutubatiza kwa maji ya pilipili. Inasema
Ndio, so anza 11.
11 ninayo.
Ndio.
Inasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Aha. Aha. Mpe. Mungu sasa anazungumza kuhusiana na nini?
Makanisa
Tusikie anaambiwa nini?
Inazidi na kusema
Ndio tuonekane tabatizwa.
yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Ndio, 12.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, ndipo
Andika. Aha. Ndio. Ndio. Hapo kanisani. Ehe. Ndio.
penye kiti cha enzi cha Shetani.
Cha mpe. Kumbe kanisa inatajwa ya Mungu, lakini ndani yake kuna kiti cha enzi cha nani?
Cha shetani.
Kwa hivyo ukienda kanisani ni state house ya nani?
Sio zote.
Sio zote.
Ya.
Kuna zingine za shetani.
Ziko.
11:17 wa Korintho wa kwanza anasema sio zote.
Haya, 11:17
So amezigawanya, sijui ni zipi za shetani, zipi sio za shetani. Hata mwimbaji aliimba akasema, shaitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩingĩra kanitha-inĩ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Shetani huna huruma, uliingilia wapi? Ukaingia ndani ya kanisa ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka yako. Yaani shetani anaishi pale State House. Naigua ona Njoroge anafurahi sana. Teremka chini.
Anasikia raha duniani.
Anasikia raha akisikia ibilisi yuko huko.
Inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio. Lakini katika kuagiza haya hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika hampati faida.
mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Aha.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Wapi hapo? Nasikia lazima ndio.
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Aha. Mpe. Kumbe kanisani maandiko inasema hakuna faida, kuna nini?
Hii andiko amesoma nusu, angeendelea malize.
Arudie na amalize.
Hii andiko endelea naye ashuke. Kwa kanisa, sijasema kanisa yote imebeba watu wakamilifu. Kwa kanisa kuna watu, sikiza, nisikiza vizuri.
Ndugu yangu.
Kwa maana hata hukumu ya Mungu unaposoma First Peter chapter 4 verse 18, hukumu ya Mungu inaanza kwa kanisa. Na ikianza kwa kanisa, kuna wale watakaokubaliwa na kuna wale watakaokataliwa.
Ndio.
Cha pili, kabla hatujaenda sana, ile andiko ambalo lilitoa kuwa kanisa ni nyumba ya Mungu ya ibada, sio hiyo peke yake. Na ulisema utabatizwa. Ukiongezea Korani, nisikiza vizuri, ukiongezea na Korani 22:40 inaitwa Suratul Aji, ambayo inasema hivi: na kama Mwenyezi Mungu angewalinda watu, yangemomolewa mahekalu, makanisa, sinagogi, ambapo ndani yake nyumba ya Mungu
Si tumerudi tukakuta shetani. Korani. Ndio. Isomwe hapo. Alafu angalia andiko vile liko wazi. Yaani yeye hoja yake ni kwamba Qur'ani imetaja kanisa, hiyo tu. Na Qur'ani ndani yake imetaja shetani, ndio mzuri. Qur'ani imetaja shetani. So usione Qur'ani imetaja kanisa ukafurahi, ukaanza kusherehekea. Ndani yake imetaja shetani, imetaja Firauni, wote wabaya wale. So kutajwa ndani ya Qur'ani hakumaanishi kwamba wewe ni mzuri. Teremka chini.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, ambao
Ndio. Aha. Wametolewa majumbani mwao.
mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba zingine za ibada na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Aha. Mpe maiki. Andiko liko wazi. Kama sio Mwenyezi Mungu analinda watu kwa wengine, mahekalu yangevunjwa ya Baniani. Si unajua wanaabudu ng'ombe.
kabisa.
Kama sio Mungu analinda, yangevunjwa tu.
Na makanisa. Sio kutajwa kanisa na hekalu haimaanishi ati ni nzuri, ni nyumba za ibada, lakini kanisani mnaabudu nani?
Sikiza hivi, hii andiko unapoianza vizuri inataja nyumba za Mwenyezi Mungu. Hiyo airudie.
Haikusema za Mwenyezi Mungu.
Hiyo andiko airudie.
Rudia tena pole pole.
Haya, aste aste, imeanza mwendo wa kule kwetu hasta la vista.
Ehe.
Inasema ambao wametolewa majumbani, majumbani, yani mjini mwao pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Mola ndio. Aha. Sasa tunaenda sehemu nyingine. Kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu,
baadhi yao kwa wengine,
baadhi yao kwa wengine,
bila shaka yangalivunjwa mahekalu,
bila shaka haikusema mahekalu ni nyumba za Mungu. Inasema yangevunjwa kama Mungu halindi watu, mahekalu yangevunjwa. Na ndio unasikia mpaka sasa imeharamishwa kuua watu katika manyumba za ibada. Mtu akikimbilia hekalu, hata kama linaabudiwa ng'ombe, anatakana awekwe safe hapo. Hufaliwi kwenda kuua mtu wala hufaliwi kumdhuru mtu, hata kama hiyo nyumba ya ibada inaabudiwa nyoka. So kusemekana ni nyumba ya ibada, sio lazima awe ni Mungu anaabudiwa pale. Hekaluni wanaabudiwa mang'ombe, kanisani hata sijui mnaabudu nani. Utatuambia mnaabudu nani kanisani, sisi hatujui.
bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makanisa na nyumba nyingine za ibada
Ndio. Ehe. Ehe. Na nyumba zingine za ibada
na misikiti,
alafu sasa msikiti unawekwa kando na zile nyumba zingine zote, inasemekana na misikiti.
na misikiti ambamo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi.
Ndio. Ehe. Ehe. Kwa nini msikiti ukawekwa kando na nyumba zingine zote? 72:18 Qur'ani.
72:18 anauliza kama hii ni Biblia au ni Qur'ani.
Huyo akaribia hapo, akae kwa kiti pale. Kaa pale kwa kiti utasaidika. Karibu sana brother.
Ni Qur'ani. Haya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Na kwa hakika misikiti yote
Ndio. Kama sijasahau, yeye alisema makanisa yengine ni ya shetani. Kuna yengine ya shetani na yengine sio ya shetani. Lakini Qur'ani inasema kwa hakika misikiti yote
ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Brother, niko na swali kidogo alafu nikuache.
Uliza swali.
Hapa Mombasa County 001 kuna kanisa gapi?
Hapa kuna kanisa nyingi.
Kwa mfano Yesu atoke mbinguni akuje hapa Baxton aguke pap, angeenda kanisa gani?
Ile kanisa ambayo atabeba.
Ile kanisa Yesu angeenda.
Oh, kanisa ambayo Yesu ataenda nalo.
Angeenda ipi?
Angeenda ipi? Kitu ya kwanza naomba unisikize vizuri.
Na tena nimetega masikio.
Yesu alipokuwa hapa duniani alifanya ibada na Wayahudi. Na Wayahudi kulikuwa waovu, na alisema maneno haya: mimi sikuja kuwaita wenye haki.
Wewe nakuitisha maji unanipatia soda, sitaki soda.
Sikiza hivi.
Nimekuuliza hivi, Yesu akianguka hapa Baxton aamuke pap, angeenda kanisa gani?
Ya. Oh, ataenda kanisa gani? Kanisa ya Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza nataka tukubaliane. Ile andiko ambalo nilikuwa nimetoa kabla hatujaanza sana, kuna kitu nataka kabla hatujaenda mbele.
Yaitwaje? Yaitwaje? Brother, subiri, mimi nakupa nafasi. Kanisa tunaona zingine inaitwa PCA, AIC, KAG, Catholic, Kafolonokia, Maranatha ya makesi ya kufunga mpaka ukufe. Yesu akija ataingia gani?
Sijakataa kukujibu. Mimi nitakujibu. Ila kuna kitu ambao nilipotoa Timotheo wa kwanza 3:15 na Korani 22:40 nilikuwa na prove kuwa kanisa ni nyumba ya ibada.
Unajua kwa nini nakuuliza hayo maswali?
Unaona hivi? Na ukasema hivi.
Unajua kwa nini nakuuliza?
Nisikize vizuri, sijakataa kukujibu. Nitakujibu. Lakini hii andiko nilipotoa Timotheo wa kwanza 3:15 nilikuwa na prove kuwa kanisa ni nyumba ya ibada.
Ipi? Ipi?
Na sisi tunaamini, si we as a Christian tunaamini kanisa iko na maana mbili.
Kitu ya kwanza, kanisa nilikuwa nakupruvia kuwa ni nyumba ya ibada, na kanisa pia maana yake inamaanisha mkusanyiko. Na nikatoa Korani 22:40. Korani ikakubali ni nyumba ya ibada.
Mpe huyo maiki.
Ukaenda mbele, sikiza nisikiza vizuri kabla sijapeana maiki. Ukasema hivi, sawa, ukatai, ila ni Mungu gani anayeabudiwa kule? Ukakubali kuwa hata baniani wanafanya ibada kwa hekalu, lakini ule anayeabudiwa kule ni ng'ombe, wanaabudu ng'ombe. Haujakataa kuwa kanisa si nyumba ibada. Ile umekubali kuwa kanisa ni nyumba ibada. Umekubali.
Hatukatai. Hata kuna Freemason Hall, hiyo ni nyumba ya ibada ya kuabudu shetani.
Sikiza hivi, na ikiwa umekubali kanisa ni nyumba ya Mungu, ulikuwa umesema utabatizwa.
Sijakubali ni ya Mungu. Sijakubali ni ya Mungu. Mpe huyo maiki.
Ili uonekane wewe ni mkweli, fanya hivi, nenda ubatizwe. Kwa maana umesema nikiprove kanisa ni nyumba ya Mungu utabatizwa. Sasa ukikataa kubatizwa, wewe utakuwa mwongo.
Mpe huyo maiki. Nimekuuliza hivi.
Cha pili, umesema hivi, Yesu akija atachukua kanisa gani?
Mwachie maiki.
Waefeso 5 kuanzia 25 isome mpaka 32.
Ikisema PCA KAG basi kuisha.
Jamani,
Anaongea kama shelahani ba.
vuta pumzi. Haya, kitabu ni cha Waefeso 5:25. Pole pole tu hivyo. Haya, na inaeleweka. 5:25 hii hapa inasema hivi. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Niendelee. Haya, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Mpe mic.
Aha, inazidi na kusema upate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali iwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Mpatie.
Soma 32.
32.
Soma ya.
Haya, 32 hii hapa inasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Ndugu yangu, anayezungumzia kanisa hapa nani?
Yeah. Paul.
Kwa hivyo kanisa linatajwa wakati wa nani? Paulo anasema kanisa la nani?
La Yesu.
Wapi andiko moja Yesu aliingia kanisani ama akapita akaona kanisa lile?
Au wapi andiko Yesu akaingia kwa kanisa? Au andiko moja. Kitu ya kwanza nimesema hivi, neno kanisa iko na maana mbili. Na hapa tunafundishana mpaka lugha. Na iko hivi, nisikiza vizuri. Unapoingia kanisa maana yake ni mkusanyiko. Kwa mfano, Matendo 12:5 inasema Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likaomba Mungu ili aachiliwe.
Nakuuliza hivi, wakati wa Yesu kulikuwa na jumba linaitwa kanisa? Maana huyu Paulo ametueleza kuhusiana na kanisa la Kristo. Wakati wa Yesu kuna jumba hata moja linaitwa kanisa?
Kanisa likuwepo hata wakati wa Musa ilikuwa.
Nipe andiko. Nipatie andiko kwamba mimi sijakuuliza wakati wa Musa. Mimi hutanipeleka vile unataka 7:30 sijui na ngapi Matendo. Na kuuliza hivi, wakati wa Yesu kulikuwa na jumba linaitwa kanisa? Wakati wa Yesu kulikuwa na jumba linaitwa kanisa?
Sikiza. Unajua maana ya kanisa?
Mpe huyo maiki 14:6 Yohana.
Sikiza, umeniitisha andiko mpaka nikupe andiko.
14:6 Yohana.
Wacha tusome. Wameshakuja makocha ni wengi hapa.
Tutachukua swali lingine, tusikae kwa mtu mmoja. Ndio tuweze kupatia walimu hapa wamejaa.
Makocha. Haya, huyu naye anasema ana maswali mawili kwako, aende zake. Haya, 14:6 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. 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 Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila mpe. Mimi nakuuliza hayo maswali kwa sababu Yesu ndiye nini?
Njia na uzima
Kweli na nini? Ina maana kama ataingia kwa kanisa tutaingia wapi?
kanisani.
Nipe andiko moja Yesu aliingia kwa kanisa ili tuingie.
Okay. Kitu ya kwanza, sikiza, nisikiza vizuri.
Nimeeleza hivi maana ya kanisa, kwa maana nyinyi mnapenda mnafundisha hivi Uislamu inamaanisha kunyenyekea. Nyinyi mnataka mfasiri maneno yenu ili watu waelewe, lakini nyinyi sikiza, nisikiza vizuri chenye iko.
Sio sisi. Mpe huyo maiki. Patiana maiki, umetutia maneno. Unamwaga kitu, msomaji anamwaga maneno alafu hataki kurekebishwa.
Clear. Ndio.
Anasema sisi ndio tunafundisha Uislamu maana yake.
Ni unyenyekevu.
Chukua hiyo African Bible, nenda katika neno Uislamu, atuambie kama ni sisi tumeandika hiyo Biblia.
Haya. Tena tunakufundisha na Biblia yako mwenyewe.
Ati sisi Waislamu tunafundisha. Sisi hatufundishi. Biblia yako hiyo.
Yani alafu sisi hatuzungumzi neno ambalo halina mshiko.
Anaiangalia hapo na huzuni.
Naingia.
Biblia inasema nini?
Inasema Muislamu.
Aha.
Muislamu ama Uislamu? Okay, Uislamu.
Ndio. Chini ya neno Uislamu.
Oh, Muislamu.
Ehe.
Neno la Kiarabu
Neno la Kiarabu
linalomaanisha mtu aliyejisalimisha kwa Mungu.
nini? Mimi nauliza, ni sisi tumesema ama ni Biblia?
Ni Biblia imeandikwa tena ikakauka.
Anaiangalia huyo. Alikuwa anasema nyinyi Waislamu mnasemaga, sio sisi.
Wanashangaa Biblia ya Kiafrika.
Sisi hiyo inaitwa hiyo ndio ya rika yenu na ndio ya huku Kenya. African Bible.
Hii Biblia ni ya wewe, ni yako.
Ni Biblia tumenunua Holy Family Basilica. Hebu mpatie huyo wa nyuma.
Wanaikataa Biblia.
Mpatie huyo wa nyuma. Habari gani?
Salama bwana.
Hebu chukua kiti pale. Chukua kiti hapo. Umependa mafundisho mpaka umekaribia ndugu yangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steve.
Steven. Kuna wimbo moja ya Kikikuyu tulikuwa tunaimba, Stefano akirora iguru akihoya Ngai mohero. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alipigwa na mawe, lakini yeye hakulipisha kisasi, aliomba msamaha kwa wale waliompiga wasamehewe. Unakumbuka hiyo kisa ya Stefano?
Nakumbuka.
Ehe, Stefano, wewe Mkristo,
Mimi Mkristo.
lakini unakaa haujielewi, umekaa umesitasita sana. Mkristo wa kanisa gani?
Mimi sina dini.
Oh, hana dini. Nzuri kabisa. Uko na swali la kuuliza Waislamu?
Mimi nataka tu ni confirm kama kweli hizi vitu za somo ni ukweli.
Oh, ndizo una confirm.
Hiyo peke yake nimeleta hapo.
Wakati una confirm, napenda Muhammad Abdulkarim umsalimie huyo, ndio mkonfirmishe kabisa. Yule ni mwepesi kuwa Muislamu. Huyu mwingine tuliacha Yesu amejificha, so ilimshinda kujua alijificha vipi, nikamweka kando.